Aroni anasema mafanikio yameanza kuonekana. Kwa yule mtu wa kwanza hakukuwa na matunda mazuri kama ya sasa. Mshikaji huyu wa pili ambaye nimemtafuta mimi ananihakikishia mahali ambako tulikuwa tunapata nyama, tunapata kinywaji na tukiwa tuna furaha, wakati mpenzi wangu akiwa anajua nyuma ya hii furaha ambayo naionyesha hapa kuna mkakati ambao mimi naufanya ili mwisho wa siku kuwa kabisa ya mahusiano. Hajui chochote inamaanisha. Harun anasema nayakumbuka haya katika safari yangu ya maisha, mshikaji akiwa ananichorea mchoro, sasa wewe utaondoka, nenda sehemu ka chill, nenda ka enjoy, na ananisisitiza katafute mtu wa hadhi yako, wa age yako, hao watu wazima wazima wanakuelewa mdogo wangu, nakuelewa sana, yani nakuelewa kweli kweli. Mwanamke mwenyeji kama hii jamani, si ni utumwa huu? Hebu nenda kale maisha bwana mdogo wangu, nenda hebu ka enjoy maisha. Na hivi ndivyo ambavyo mipango inapangwa, na hapo ndipo tulipokuwa tumeishia. Aroni akitueleza haya. Karibu leo tusogee mbele zaidi. Aroni anasema basi mimi nilipopata nafasi ya kuzungumza na mpenzi wangu nilimweleza kuhusiana na mtu muhimu sana, mtu muhimu, na nilimtaja mtu ambaye ni mmoja kati ya wateja wangu ambao nawaheshimiana nao sana, na ni mtu ambaye anafanya kazi serikalini, ana nafasi fulani, sitapenda kutaja jina lake. Kwa hiyo nilimwambia mpenzi wangu na nikamwambia amekwama sehemu, kama unavyojua haamini mtu mwingine yeyote zaidi yangu. Kwa hiyo inabidi nimfuate, basi naomba unisubiri hapa, kuwa na amani. Na kwa sababu yuko na rafiki yake, nikamwambia naamini uko na rafiki yako hautakuwa bored, na isitoshe shemeji yako yupo, we relax, endelea kuenjoy mpenzi wangu, mimi narejea. Kwa hiyo mimi nikawa nimefanikiwa hilo, kwa sababu haikuwa kazi, na mpenzi wangu akasema basi sawa, mimi nakungoja hapa. Akaenda zake, yani mimi nikaenda zangu. Yes. Kwa hiyo ni kweli ule muda nilikuwa nimeshaandaa mazingira, kwa sababu toka tuna chat, nilikuwa na chat na yule mpenzi wangu ambaye ndo mwanamke anayempenda, anajua hiki ninachokipitia, anajua, na huwa ananiambia mimi nakuombea siku moja utoke kwenye huo utumwa, kwa sababu ni utumwa sana, ni maisha utumwa sana. Na akiniambia unadhani ukipata hivyo vyote vinaweza vikawa na vikakupa amani na furaha? No. Yani akinionea huruma kwamba nipo kwenye utumwa, kwamba yani niko na huyo mwanamke because tulianza hivi hivi hivi, yani hivyo. Kwa hiyo kweli nikaenda kule nikaendelea kunywa sehemu nyingine na mpenzi wangu, tukaendelea kuenjoy, lakini yeye akijua kama niko mahali nafanyaje, niko mahali natengeneza gari ya tajiri moja kama nilivyokutajia sifa zake. Yani mpaka naacha bata naenda kumfuata, ina maana huyo sio mtu mdogo mdogo, ni mtu wa thamani. Haya anatueleza, anaitwa Aaron, na Aaron anasema sasa mimi nikawa nimetulia hapa, kwa hiyo ina maana nangoja feedback. Nilikaa lisaa likapita, toka nimefika hapo lisaa likapita, lisaa la pili likapita, lisaa la tatu likapita, mpenzi wangu hakunipigia simu. Yani hata tu kuniambia umefika vipi hakunipigia. Kwa na mimi huko nikaendelea kula bata. Saa la nne likafika. Mimi ikabidi nimtumie message mshikaji. Nikamwambia vipi, kwani bado mpo hapo? Akaniambia nakucheki. Ndicho alichoniambia. Sasa mimi nimekaa na huyu mpenzi wangu, muda umesogea, unajua muda umesogea, na isitoshe tulikuwa tupo katika hali ya kulewa. Mimi nikaona isiwe shida. Kwa hiyo kuna sehemu nikawa nimechukua, tukaenda na mpenzi wangu, tukaenda kumalizia siku pale. Sasa sikufuatilia chochote, yani sikufuatilia chochote unajua. Na mimi nimeshtuka, pamepambazuka, naangalia simu yangu, sikuona simu ya mshikaji, sikuona simu ya mpenzi wangu. Yani hakuna mtu amenipigia katika hao ambao nilikuwa natarajia watakuwa wamenipigia sana, labda kwamba sijapokea kwa sababu nilikuwa nimelewa. Nikajiuliza, nikasema nini kitakuwa kilitokea, au walilewa sana, yani vitu kama hivyo. Nilimtumia message mshikaji, nikamwambia oyo, Mbona kimya? Ile message haikujibiwa. Tumepata breakfast pale, ina maana hapo mpaka tunapata muda wa breakfast, ina maana yani kumesha pambazuka kabisa, tumeshaoga hivyo. Nikajiuliza swali, no call ya kutoka kwa yule mwanamke, hakuna message hivyo. Lakini nikawa tu nimetulia na nikatulia. Nikambipo mshikaji. Mshikaji akanitumia message akaniambia nakurudia soon. Soon nakurudia. Nikamwambia oya wewe, mimi unajua niko nakusikilizia hapa, uniambie direction ipi? Akaniambia nakurudia. Kweli nikatulia, kama baada ya nusu saa ndio mshikaji akanipigia. Mshikaji aliponipigia simu alichoniambia, akaniambia hivi, oya, kazi mimi ulionipa naweza nikasema nimeshaifanya. Nikamwambia unamaanisha nini? Unamaanisha nini tena? Ufafanuzi Aaron, tunaanza kufafanuana nini tena? Ile kazi mimi nimeifanya. Nikamwambia kivipi yani? Umeifanyaje? Yani ina maana huyo msichana ni usiku ule nimewacha, ina maana kila kitu kimekamilika? Akasema mimi mwaga nachelewa, wewe si unanijua mimi. Mimi mambo yangu slow but sure. Nikamwambia acha utani bwana, mimi nimekupigia simu unipe mchoro hapa nijue naanzia wapi. Akaniambia wewe hapa cha kufanya mpigie, kwa sababu unajua nini? Unajua ndo nimpeleka nyumbani kwako. Yaani ndo nimempeleka. Nikamwambia ndo umempeleka? Yaani kwani mlikuwa wapi? Sasa tulikuwa hoteli. Nikamwambia wewe acha mambo yako utani. Akasema tatizo lako Aaron, yaani wewe unanipa mwanamke afu huyo mwanamke unaanza kutaka kujua mambo mengi. Mimi nimeshakwambia, nimeshamrudisha nyumbani, tulikuwa naye hoteli. Mimi nimechoka sana, nimechoka kweli kweli, nimechoka, nataka kupumzika. Yaani jana sijalala, huwezi amini mshikaji, jana sijalala. Na kurudia. Najua. Nikasema jamani, ananitania huyo, ananitania. Basi nikabaki tu nacheka kwamba yani anawezaje kuniambia sentensi kama yani simple hivi kwamba jana tu afu ni shemeji yake. Hivi kweli yani mimi najua ndo huku kutakuwa na ugumu kuliko kule kwa mtu ambaye hajui, yani shemeji yake. Basi Aaron anasema nikampigia simu mpenzi wangu, sasa nikampigia akapokea, akaniambia nimechoka, nimechoka sana, sijui ulinitafuta, maana hata yani sikuwa hata na kumbukumbu yoyote. Nikamwambia uko wapi? Akaniambia niko nyumbani. Nikamwambia poa, nakuja. Mimi nikampigia simu bro, nikamwambia bwana, huyu mshikaji wangu bwana ananiambia 1 2 3. Akasema wewe muongo bwana. Nikamwambia ndo anavyoniambia, ndo anavyoniambia, lakini nilimwacha pale, alikuwa yuko na rafiki yake. Akasema basi nenda kasikilizie, kama ameshafanya hiyo kazi wewe una stress gani? Ina maana wewe hapo ni kuendelea kuchora huo mchoro, mwisho wa siku mfumanie. Nikamwambia sijaonana na mshikaji anieleze, lakini ameniambia atacheki, ana mambo anafuatilia kwanza. Akasema poa. Mimi nikamcheki tena mshikaji, nikamwambia oya, mimi ndo narudi nyumbani, hebu nipange natakiwa kusema nini. Akaniambia ukifika mwambie, kwa sababu mimi nilimwambia kwamba wewe umepata emergency, ile gari imeshindwa kutengamaa, naona afu simu yako inaelekea kuzima chaja, unaona yani hivyo. Alafu mwambie nilikutafuta mpenzi wangu sikukupata, kwa sababu mimi nilizima, nilifika kipindi muda nilizima simu ya yule mwanamke wako. Kwa hiyo wewe nenda kaeleze hayo. Nikamwambia lakini umefanikiwa? Akasema yeye nimefanikiwa, si nimekwambia nimefanikiwa? Mimi nikamwambia ni umefanikiwa, yani nifafanulie, yani umefanikiwa kabisa? Yeye kweli nimefanikiwa bwana, nakwambia nimefanikiwa, nimefanikiwa. Wewe elewa hivyo. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Aaron katika safari yake ya maisha katika siku njema ya leo. Anaitwa Aaron, anatujuza haya katika safari yake ya maisha. Karibu sana umsikie Aaron katika haya anashare pamoja na sisi. Aaron anasema maelezo ambayo nilipewa na mshikaji ni hayo.
Unajua kuna mahusiano ambayo unaweza ukawa nayo alafu ukajua huyu wangu ni mtu mwenye msimamo sana. Kumbe kuna watu bwana wanapindua meza ndani ya sekunde. Nakwambia kuna watu waongo kweli kweli. Huyu mshikaji ni mwongo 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 mwongo. Sasa sijui alimwongopea kitu gani, lakini mimi nilienda na nikamwambia mpenzi wangu, very sorry, jana imekuwa kashikashi, gari ya yule mheshimiwa imenisumbua sana. Akaniambia, aliniambia yani nimeteseka sana mpenzi wangu, but all, yote juu ya yote nilisema I make sure kwamba uko safe. Amenieleza kila kitu, tusameheane tu mpenzi wangu, tulipanga to have fun but mambo yameingiliana. Akaniambia usijali baby, usijali, usijali chochote. Sikuuliza swali lolote. Tukaendelea kupiga story nyingine, vipi rafiki yako naye alienjoy na nini na nini, na hajaniambia chochote. Yani nilimwambia mimi ndo nilimwambia hakikishe kila kitu kiko okay. Kwa hiyo sikuuliza what's happening, ilikuwaje, sikuuliza. Tumekaa hapo, mshikaji ndo akapata time akanicheki, akaniambia tuonane. Nikamwambia poa. Kweli tukaonana na mshikaji. Mshikaji aliponiona alianza kucheka, alicheka sana. Akaniambia wewe wewe, nise nilichoka ndugu yangu, nimechoka. Mwanamke wako alilewa, alilewa. Nikamwambia mbona waga leo hivi? Akasema leo unanijua mimi unanisikia, unanijua mimi unanisikia, kuna kakitu nilimwekea. Nikamwambia kitu gani tena? Akasema sijaweka madawa cha kujichanganya, si anatumia vile viwaini vyake, nilimchanganyia kapombe kakali kidogo ili imshtue. Unajua hivi viwaini waini hivi, kuna wengine anaweza akawa anakunywa taratibu. Kanuni ya waini kunywa taratibu. Kwa hiyo kama anakunywa taratibu ka glasi anakaa nako hata lisaa. Jamani, huyu mtu mpaka aje achangamke sana, si ndio tumekamilisha shughuli imeisha, kila mmoja akashaondoka, anakuja kulewea yuko nyumbani kwake huko. Kwa hiyo nilimshtua kwa kakitu kidogo, nikaambia kanini, kapombe kakali nimekwambia. Nikamwambia okay. Asa akachangamka. Akachangamka sana. Ila nikwambie huyo mwanamke anakupenda sana. Yaani mimi nikwambie huyo mwanamke anakupenda sana sana sana. Nikamwambia kwa nini? Yaani unajua mimi nikaanza kumsifia, unajua nikaanza kumsifia, si unajua? Kaanza kumpika, yani nikaanza kumpika nini, nikamtengeneza, nikamtengeneza nini, lakini hivyo yani makisikisi nimepiga sana yani. Nikaambia na yeye alikuwa anakupa feedback gani? Nabaki tu wewe shemu, wewe shemu, wewe shemu hivyo yani. Nikaambia sasa mlibebanaje mpaka mkaenda hoteli? Mimi nikaambia mshikaji amenikabidhi, ameniambia kwamba ni make sure mpo safe. Mimi mambo ya kusema kuwabeba kuwapeleka huko nyumbani, beba nikatafuta sehemu bwana, tutafuta sehemu nzuri tulale. Na maana nikawa promise kwamba kila mmoja anamchukulia room yake. Unaona? Kwa hiyo ndio kitu ambacho nimefanya. Yule rafiki yake nimchukulia room yake, na yeye nikamchukulia room yake, na mimi nikachukua room yangu. Kwa hiyo nilichofanya mimi nilitoka kwenye room yake nikaenda kwenye room yake. Niko usiniambie wewe. Yako yeye. Nikamwambia kwa hiyo nini kikatokea? Akaniambia mbona unauliza kama yani kama una shauku ya kujua. Sikia nikwambie dogo. Mchezo ushafanikiwa. Yaani nikamwambia malizia, yani hebu nimalizie kuniambia, nimalizie ulifanikiwa hujafanikiwa? Akasema hicho tu ndio kujua, nikikwambia nimefanikiwa, sasa ndio utakuwa umenithibitishia, ina maana hapo si ndio kazi imeisha? Akasema nikwambie ukweli kabisa, nikwambie ukweli. Tulifika room, yani nimefika room, nilianza kupiga naye story mbili tatu, na unajua toka kule nilishaanza kumwandaa. Yani mimi nimeoa yani na mwanamke, lakini huyu mwanamke wangu ana feel proud na mimi. Nilishaanza kumwandaa yani namna mke wangu ambavyo ninamfanya na kuwa na furaha. Kwa nilishamtengeneza hivyo na nini na nini. Kwa tulivyofika kule akaniambia I think uko na furaha, why unaniambia mimi hayo maneno na isitoshe mimi ni shemeji yako, lakini akiwa katika hali ya ulevi, japo sio kwamba hana ufahamu. Nikamwambia yeye alikujibuje? Akasema kwamba anakupenda japo Hana uhakika kama utakuja kutimiza ndoto ambazo umemwambia. Nikamwambia kwa nini? Asema I don't know, sijui. Labda anakubembeleza, sielewi, labda ana fight sana kuhakikisha unafanya vile ambavyo anatamani iwe. Huwezi kujua wanawake waga wana vitu vingi. Nikamwambia kwa hiyo okay, mwisho wa siku nini kilichotokea? Nini niambie nini kilichotokea mwisho wa siku? Akasema mwisho wa siku, si unajua wawili mnapokuwepo tena mpo faragha. Kwa hiyo tulivutana sana, unajua tulivutana sana, lakini kuna hatua tulipiga, lakini alinigomea. Nikamwambia okay, lakini nilimwambia nampenda, na mimi nilichomwambia, nilimwambia mshikaji hawezi kukuoa. Nikamwambia sasa kwa nini umemwambia hivyo? Sasa wewe unawezaje kumpata mwanamke bila kumponda aliye naye? Kama angekuwa kukuoa angekuwa kashakuoa. Akaniambia wewe ni rafiki yake, kwa nini usiniambie unachokijua kama ana mtu? Mimi nilimwambia tunahitaji tupate time ambayo imetulia tuongee. Yaani tupate time, na alini promise kwamba tutapata time tutaongea. Kwa hiyo hata leo kati tuna chat pia akaniambia make sure unaniambia ukweli kile ulichoniahidi. Niko ko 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 ko. Nikamwambia okay, ndio maana nimekwambia nimefanikiwa. Sasa wewe panga lini unataka tufanye hilo fumanizi. Panga. Kwa sababu mimi nachokiona, mimi nikikutana naye yule mara pili hawezi kuchomoka. Hawezi kuchomoka, mimi nakwambia. Itabaki kwa sababu alikuwa ananiambia hata kati na tunavutana vutana, nasema hivi, nyi watu wengine wa ajabu sana. Unaweza nikasema niko na wewe afu tena ukaanza kuzungumza zungumza. Wanaume wengine wanapenda sana kuongea ongea, mimi nikanaambia sio mimi. Sio mimi. Hizo tabia ni za vijana wa ovyo, sio mimi. Kwa hiyo unaona mtu akishaanza kuambia hizo sentence, ndio maana nakwambia hawezi chomoka. Nikamwambia hii kazi umeiweza. Na nikamwambia mimi hajaniambia chochote, hawezi kukuambia chochote, hawezi kukuambia chochote kwa yale yaliyotokea, hawezi kukuambia chochote. Nikamwambia poa. Kwa hiyo mimi naona usichelewe. Hiyo siku hiyo mimi nakwambia ka stand by. Ndio siku ambayo tufanye hiyo kazi. Mmalizane game na huyu mwanamke, mambo mengine yaendelee. Nikamwambia afu wewe mwisho wa siku, asa mimi mwisho wa siku utakachofanya, ina maana ukishatufumania, ina maana sasa na mimi nitakuwa naona kama ushikaji umekufa na nini na nini, ina maana na mimi sasa sijamfanyia fair mshikaji na nini, ina maana na mimi nita mdampu. Unaona, si unanielewa? Kwa hiyo tutakuwa tume game over. Wewe utamove na vitu vyako, yani hapo unachotakiwa kufanya siku ukifumania, nenda kabebe nguo zako. Niko kwenye process kama hizi, nataka kukuoa, unanicheat na rafiki yangu ambaye niliamini kabisa wewe unamheshimiana kama shemeji, yani hivyo. Nikamwambia poa. Basi mimi nikamcheki na bro, nikamwambia bwana bro, huyu mshikaji kafanya stage 1 2 3 huko, usiniambie. Nimeamini kwamba kila mwanamke ana vitu vyake anapenda. Yule handsome yule na handsome wake hakufanikiwa, lakini mshikaji huyu mjanja mjanja huyu muuni muuni ndo kafanikiwa. Na mimi nikamwambia bro, wao wenye maneno maneno mengi hao wanapataga sana wanawake kwa njia rahisi sana. Kwa njia rahisi sana, kwa uongo uongo wao. Sasa mshikaji nini yeye aongei sana nini machino nini hivyo. Tuliongea hivyo basi nikawa nimetulia. Unajua mimi ninadhamiria kwa dhati, kwa sababu sitaki kujicommit, yani sitaki kabisa kusema kwamba huyu mwanamke nioane naye. Jamani, kuna kijana hapa ananielewa mimi kinachosema. Jamani, kudeti na mwanamke mtu mzima. Hey. Mimi nakwambia kuna vijana wanapambana, lakini ukiwauliza ndani yao, yani ukiwauliza ndani yao, wewe unaweza kukuta mama mtu mzima mkubwa kweli kweli anaka kijana kadogo kanaweza kakaonyesha kama kana furaha, kana mpenda na nini. Wewe ule umri wa ujana anatakiwa apate, ndo macho yanaona sasa. Anaona watoto wazuri kwenye macho yake, mashavu bado dodo. Yani ukimuona mtu Ngozi yake haijaanza kuvutana. Unajua mtu akishafika miaka 45, 40 ngapi, yani huwezi wewe ukaanza kusema kwamba huyu bado, huyu bado, huyu ana mazoezi. Yaani unajua ukishaanza kufika age 40, 40 huko ngapi? Jamani ni uongo. Kwamba huyu ana miaka 40 ni kama huyu yani anafanana na mtu labda miaka 26. Sio kweli. Ni uongo. Na ndio maana hata mshikaji huyu ananiambiaje, yani huyu enzi zake inaonekana kalabata kalabata, afu yani kwenye age yake sasa nafika kipindi wa kumvuta mtu wa kutaka kuishi naye anakosekana, ndo akukute wewe sasa na njaa njaa zako ndo akubebe. Na mimi nachomoa hiyo, na mimi nakaa pembeni, sitaki bwana. Mimi nimeshakaa, nimepambana, moyo ukae umegoma. Ndaachia kijitu wenzangu, kwa kweli mwenye kutaka kuoa aoe. Hata mtu akiniambia unachezea bahati, unachezea bahati, haizi kuelewa, haizi kunielewa. Kuna mtu ambaye anadate na mtu mzima, hii sentence mimi nikizungumza hapa ndo anaelewa ilivyokuwa kazi kudate na mtu mzima. Mtu mzima anajibimpu nini nini, lakini age imesogea na mimi ni kijana. Mimi hapana bwana. Mambo mimi naachana nayo haya. Aaron anasema kweli bwana. Mshikaji akazidi kuwasiliana na huyu mpenzi wangu, alafu akawa ananitumia. Aisee kweli. Aisee kweli kuna mambo yalifanyika. Kwa sababu huyu mshikaji alimwambia, ile kiss ile amazing sana. Huyu mwanamke wangu alicheka tu. Kama hicho kitu kingekuwa kijafanyika, angecheka tu. Ina maana kilifanyika. Ndo akawa anamwambia sasa baby, tena anamuita sasa baby. Sasa baby, yani penzi limeanza, yani penzi limeanza jana juzi, watu washaanza kuitana sasa baby, na yule mpenzi wangu anamjibu ehe, tuonane. Kuna mengi sana nayo, kuna mafaili ya mshikaji nikikwambia utakuwa surprised. Ndio maana mshikaji ana delay kutake action. Mtoto mzuri kama wewe, afu kuna mtu anataka kupotezea muda. No, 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 no. Yule mwanamke wangu akasema ni promise. Ni promise utaniambia kila kitu. Nikamwambia sio tu kukueleza kila kitu, na uthibitisho ninao. Basi ile chatting na maana ndo anapanga siku ya kwenda kumeet. Mshikaji ndo kanitumia, umeona bwana? Umeona hiyo kitu? Haya sasa. Ka stand by. Kufumania. Nikamwambia poa. Mimi namjuza brother kwa sababu mimi ndo nimezoeana naye sana huyu mshikaji. Kwa namjuza brother. Nikamjuza akasema, da, huyu mshikaji noma bwana. Nikamwambia huyu mshikaji noma. Mimi nakwambia kila alikuwa akiniita, hii kwamba Aaron njoo bwana, gari yangu imepata shida, nikienda nakuta na demu mpya. Leo tena sio imefanyaje, hata akija gereji nikichungulia hivi nakuta mwanamke sio yule nilomkuta mwanzo. Basi nakumbuka haya kwenye safari yangu ya maisha, nayakumbuka sana. Aaron anasema mimi nayakumbuka nilichofanya, nilizidi kusikilizia, na kweli ile siku ilifika. Na hiyo siku inafika, nakumbuka nilikuwa na mshikaji wangu mmoja. Niko na washikaji wengi, lakini na wale washikaji ambao tuko nao close sana. Ndio na mimi niko nimekaa hapo nasikilizia. Kwa hiyo hapa ina maana nangoja kila hatua aniambie, kama ndo anaenda room aniambie, ili kazi tuikamilishe. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Aaron. Aaron anasema basi nikiwa nimechili hapa nilikuwa tu natabasamu. Yaani namna ambavyo mchezo umekuwa simple. Yaani leo ndo naenda kukamilisha mission yangu. Leo ndo naenda kuachana na huyu mwanamke. Sasa huyu mshikaji ambaye tuko naye hapa anajua mahusiano kati ya mimi pamoja na huyu mwanamke wangu. Na nimesha kushare naye pia mawili matatu. Aliniambia unacheka nini, lakini mipango hiyo sijashare naye. Nilimwambia kuna kitu fulani nimekifanya. Nasikia amani na naona kama leo ndio naenda kukifunga ukurasa wake. Lakini sijui na furaha sielewi, yani ni kwamba nina furaha iliyopitiliza, sijielewi.
Akaniambia nini Aaron? Nikamwambia sijui nikueleze vipi. Unajua nilikwambia kuhusu madam mimi nataka tuachane naye, lakini nimekuwa napata sana wakati mgumu tunaachana naye vipi kutokana na historia pale tumetoka. Akasema mimi si nilikwambiaga. Nilikwambia Aaron, kumwacha hivyo mwanamke ambaye amesha invest hivyo anakupenda sana, sio vizuri kuumiza mioyo ya watu. Unajua tunaishi katika ulimwengu ambao wakati mwingine tunaweza tukafanya mambo bila kujali mioyo ya wenzetu. Lakini hakuna kitu kibaya kama kuumiza moyo wa mtu akaumia alafu akalia machozi. Machozi ya mwanadamu sio machozi ya samaki kwamba yakaenda bure. Machozi ya mtu yanaweza yakawa na uchungu sana ndani, na kama alitenda kwa haki huyo mtu kwa moyo wa dhati, anaweza akatamka vitu vikawa sio vizuri kwa huyo mtu ambaye aliumiza moyo wake. Kwa ndio maana kwa mfano mimi naonaga kuna kitu ambacho siko tayari kukifanya, sitaki kuumiza moyo wa mtu. Mimi kuna mtu tu naamua kumkataa. Yaani kwamba nisije nikajiingiza mahali ambako mwisho wa siku najua kabisa huyu mtu mwisho wa siku ataumia na mimi sitaki hicho kitu. Sasa unakuta mwingine analazimisha, analazimisha, unamwambia ukweli analazimisha. Lakini ni bora kutafuta kidogo chenye amani. Nikamwambia ya, unasema sawa, lakini nikwambie, yani mimi sielewi ilikuwaje, lakini ilikuwa sasa tukajikuta tumeingia kwenye mapenzi na akawa mtu wa kunisupport kama nilivyowahi kukuambia. Lakini unajua mimi leo ndo naenda kumwacha. Kamwambia mshikaji, na nikamueleza kwa nini leo mimi inakuwa rasmi kuachana na huyo mwanamke. Akaniambia wewe hivi unaweza ukafanya kitu kama hicho? Ina maana una roho mbaya kiasi hicho? Nikamwambia kwa nini na roho mbaya? Sasa yani nikwambia Aaron, hiyo ni roho mbaya. Nikamwambia roho mbaya kivipi? Yeye mwenyewe kamkubali. Kama angekuwa na msimamo, sina maana angeendelea kushikilia msimamo wake. Akasema simjaribu hivyo mtu bwana. Simjaribu hivyo mtu, sio sawa. Sio sawa, usimfanyie mtu vipimo vya namna hiyo. Sio sawa. Huwezi ukajua mshikaji hata wakati mwingine anaweza labda anatumiaga hata madawa ya kuwa blackmail wanawake. Kama unataka kumwacha mtu usimfanyie hivyo. Kuna namna nyingi tu za kumwacha mwanamke, hata kwa kumpotezea tu ataumia, lakini mwisho wa siku hasa unamtafutia mshikaji. Yaani kwa mfano mshikaji unamtafutia, alafu wewe mwenyewe unajua tabia zake, mshikaji muhuni, mtu wa mambo mengi, anahangaika na mademu kila siku. Wewe mwenyewe unasema kila siku yeye ana wanawake wapya. Vipi kwa mfano kama ni mgonjwa? Umewaza? Vipi kwa mfano kama mshikaji mgonjwa? Na nimekwambia kuna watu wengine hapa mjini unaona wanakuwa kama sukari ya mabinti, lakini sio sukari ya mabinti. Kuna wengine wanatumia madawa. Yaani akimtaka mwanamke ana namna anafanya au mwanamke akatai. Vipi kwa mfano kama sio akili ya yule mwanamke, alafu mwisho wa siku akawa na mahusiano? Vipi kama ana magonjwa, mshikaji muone? Ina maana unamwacha, alafu wewe ndio unamuunganishia mshikaji mwenye magonjwa. Wewe Aaron, wewe usimfanyie hivyo mtu bana. Huo ni uuaji nakwambia. Usimuumize mwanamke ambaye amekupenda Aaron. Hivi dunia leo mwanamke ana invest vitu vyote hivi, ni bora umwambie ukweli. Kumwambia mtu ukweli inauma, lakini ni bora kuliko kumfanyia njia ambazo zinaweza zikamuumiza zaidi. Nikamwambia kwa nini unaniambia hivi? Akaniambia Aaron, hebu naomba stop hiyo issue mara moja. Yaani stop hiyo issue mara moja Aaron. Yaani acha hiyo issue mara moja nikwambie. Mwambie mshikaji mimi sitaki. Aaron, huwezi ukamfanyia hivyo mwanamke ambaye amekusaidia kukubadilishia maisha. Huwezi Aaron. Alafu unamuunganishia kwa mshikaji muone. Je, unamwambiaje? Unamwambia kwamba ukiona huyo mwanamke bwana basi mkapime kwanza. Sio sawa bwana. Yaani mshikaji akanimind kweli yani. Yaani mshikaji wangu alibadilika hapo hapo akanimind, akaniambia nikwambie katika vitu ambavyo umewahi kuniambia Aaron vya kikatili. Wewe unafanya vitu vya kikatili. Unajua mimi na wadogo zangu wa kike unajua. Yaani na wadogo zangu wa kike. Mimi mtu akimfanyia hivyo mdogo wangu Aaron, halafu nikaja nikajua, tunaweza tukatengeneza visasi vya kudumu.
Mimi nikamwambia, unajua mimi huyu mshikaji aliniambia kwamba siku zile hawakufanya chochote. Na sasa vipi kama hata walikuwa wameshaingia kwenye mapenzi? Kwa sababu huyu mwanamke mimi hajaniambia chochote. Hajaniambia hata kama yule mwanaume shemeji huyu sio mzuri na nini, hajaniambia. Na amezidi kuchat naye na wameke appointment wanaonana. Sasa ile kosa langu linakuwa mimi ni wapi? Ni yeye mwenyewe kwa misimamo yake kwamba ni mwanamke ambaye ni cheap, kwa hiyo anaweza akamkubali mwanaume yoyote, au kosa langu mimi liko wapi? Akasema kwa hiyo Aaron, wewe kosa lako hapo ulione. Aaron, nakushauri tena na tena, mpigie simu mshikaji, mwambie mshikaji, hii deal mimi nimecancel. Muache huyu mwanamke kwa nia njema, mueleze kwa kinywa chako, ataumia na kuwa tayari, hata kama anataka kuchukua chochote cha kwake, mpe. Mimi nikacheka nikaambia, wewe acha mambo yako bwana wewe. Yani vitu ambavyo nimevipambania mimi siku zote hapa na vimekuwa hivi, alafu unasemaje ni rahisi hivyo? Hivyo vitu ni rahisi hivyo? Nikamwambia acha mambo yako bwana, hivyo vitu sio rahisi hivyo. Akaniambia acha roho mbaya Aaron, acha roho mbaya nakwambia. Nikamwambia mshikaji, wewe ni mshikaji wangu, tena tunaongea vitu vingi sana, nikwambie ili leo tumeongea liishie hapa. Akaniambia mimi siwezi kumwambia mtu yote, lakini Aaron nikwambie, kaa sehemu, yani kaa sehemu iliyotulia, kaa peke yako, halafu waza kwenye maisha yako, umeshawahi kukutana na watu wangapi? Una ndugu zako wangapi? Umedate na wanawake wangapi? Nani hata siku moja alijitoa kwa moyo hata kukupa Aaron, chukua mtaji ukusaidie? Nani? Una ndugu zako wangapi ambao wana uchumi mzuri waliwahi kukupa hata mtaji? Ukimwona mwanamke anajisacrifice kama hivi, ina maana uko kwenye moyo wake sana, na huyu ni mwanamke ambaye ana huruma na wewe, anataka akuone wewe ukiwa uko okay, na anafanya hayo ili uendane na status yake. Hajakuweka tu ndani, yeye anakupa chakula au anakununulia mavazi, uwe unamsindikiza. Ameamua kukujenga na wewe usimame ufike kwenye level kama alizokuwa nazo. Wewe unafanya nini? Wewe unafanya nini? Unapenda vitu vyake, wewe humpende. Hata kama imetokea hivyo, isiwe sababu ya wewe kumtendea hayo. Mshikaji anazidi kuongea, nikaambia nikwambie mshikaji, mimi niache, kwa sababu hapa tutakesha, hapa tutakesha. Mimi niko hapa nikwambie, naposikilizia nasikilizia simu. Nikamwambia ona, tulia. Nikamuonyesha mshikaji namna ambavyo wana, yani zile message ambazo wanajibizana. Nikamwambia sasa huyu mwanamke sio muone. Yaani wewe una mahusiano, amekuja mwanaume mwingine, kwa nini unamkubali? Ina maana basi hana uhakika na mahusiano ya kwangu. Sasa it's okay, hana uhakika na mahusiano ambayo ni ya kwangu, ni sawa. Kwa nini adate na mwanaume na ni mume wa mtu? Kwamba mimi labda nimempromise, promises zimekuwa ni fake. Sasa kwa nini asidate na mwanaume ambaye anaweza akamtimizia ndoto yake akamuoa? Maana yeye anataka kuolewa. Anaona umri umesogea, anataka ndoa na yeye awe na ndoa yake. Sasa yule mume wa mtu anampeleka wapi? Utasema bado huyu ni wife material, utasema bado huyu ni mwema, utasema bado huyu. Mshikaji akaniambia haya ni maamuzi yako wewe, ni maamuzi yako, mimi nimekwambia ninachoweza kukwambia. Tumekaa pale, mshikaji alinitumia message akaniambia ndani ya muda mfupi nitakwambia location tuko wapi. Nikamwambia ina maana maongezi ya mwanzo kila kitu kiko okay? Yes, kila kitu kiko okay. Akaniambia ameshaelewa, ameshaelewa. Nikwambie leo bwana, mimi leo huyu achomoi, achomoi. Nikamwambia poa, basi mimi nakusikilizia. Basi tumekaa pale na mshikaji, nikamuonyesha hiyo message. Kaambia unaona huyu ni mpenzi wa mtu. Alafu unaniambiaje hapa? Unasemaje? Huyu ni mpenzi wa mtu huyu. Na mimi ameniambiaje?
Mimi ameniambiaje na anafanyaje? Ana vikao. Ndio yuko kwenye vikao hivyo. Wewe bwana wewe, mambo yako hivyo unavyowaza. Aaron anasema basi nayakumbuka haya katika safari yangu ya maisha. Mimi Aaron, nini ambacho natarajia kitokee kwa sasa hivi? Ni kuambiwa tu location ipi niende. Mshikaji akaniambia sawa, haina shida. Nikamwambia poa, basi mimi nitakucheki, kuna sehemu napita na kama nitapigiwa nitakamilisha issue yangu huko huko juu kwa juu. Poa. Akaniambia poa, haina shida. Haya haya, tukaagana pale, mimi nikaendelea na mishemishe zangu. Kweli mshikaji akanitumia message akaniambia niko hoteli fulani. Sasa wewe unachotakiwa kufanya, isibainike kama mimi ndiye nimechora ramani, wewe umefika hapa. Wewe utapiga simu kwa huyo mwanamke. Piga simu kwa huyo mwanamke kwa sasa hivi tuko hapa room. Piga simu. Alafu kadi anavyopokea tunavyoongea ndo na mimi nitazidi kukupa nini tunafanya. Nikamwambia kwa sasa hivi mpo room, yani sasa hivi ninavyoongea mpo room. Akasema tupo room. Hivi mimi hapa nilipo hapa nimekaa, yeye kaenda kujimwagia maji. Niko usiniambie yuko yeye. Kasa jamani, yani unajua huyu mwanamke ni wale wanawake wenye misimamo. Yani unajua wale wanawake wenye misimamo. Yani nikasema mambo ya marahisi hivi nyie. Yaani ndio ile mtu leo leo mmekutana naye, leo leo mnaanza mahusiano, leo leo mnakutana, leo leo. Kisha ni watu wana bye bye time jamani, mchunguzane, mkacheki afya, mfanyaje? Watu hata mvuti. Hata jamani, hata mwacha ka wiki mbili, hata kamwezi kapita. Tena kwambia mshikaji alikuwa ananiambia wewe unamfuatilia mwanamke mwezi mmoja, wiki tatu, hata wiki mbili, kwa sababu gani? Huyo ni binti yule mdogo yule. Ndio unaweza ukatumia nguvu kufukuzia, maana anaogopa ogopa. Hawa watu ambao waishakula chumvi, mbona hawa ni kuelewana tu. Yaani wala upotezi, unamwambia tu hoja zenye maana zinaingia kichwani, imeisha hiyo. Haya anatueleza ndugu yetu rafiki anaitwa Aaron. Msikilizaji, haya ni maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu nasi tunayawasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Kuna mdada unanisikiliza sasa hivi. Yes, unajua masuala ya mahusiano, masuala ya kutamani kuolewa, masuala ya kutamani kuwa na mwanaume wako na future husband wako yana mambo mengi sana. Watu wengi wanajikuta wanaumia hapo katika kupambania nafasi ya kuwa mke, nafasi ya kutaka mtu fulani achukue hatua, aende akajitambulishe, nami nitambulike, nami nilete heshima nyumbani. Sikiliza hii. Sikiliza hii kutoka kwa ndugu yetu anaitwa Aaron. Tuna nafasi ya kujifunza kile anaitwa leo. Karibu tujifunze na tutoe haya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine katika maisha ambayo tunaishi sasa. Nikushukuru sana msikilizaji, lakini zaidi na zaidi zaidi na zaidi nikutakia usiku mwema. Mimi tutaonana kesho. Asante kwa kutufuatilia.